Kinara wa ODM Raila Odinga amezindua rasmi azimio lake la kuanzisha safari ya kuingia Ikulu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Odinga alidokeza kwamba taifa linahitaji uongozi utakaoleta mabadiliko wala si maneno matupu ya kujiimarisha kisiasa, kama Stephen Letoo anavyotupasha.
Safari ya Bamba ni machero, ndiyo kauli ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kongamano la kuzindua azimio lake kwa minajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Katika uzinduzi huo uliofanyika mjini Nakuru, Odinga akiutaja kama mpango wa umoja safari ambao anasema umeanzisha rasmi leo.
Tumekuja hapa Nakuru kutoa azimio kwa Wakenya kuambia kwamba kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi.
Katika azimio lake kuongeza nafasi za kazi kupitia uimarishaji wa viwanda na miundo msingi pamoja na kilimo kupewa kipaumbele ili mamilioni ya vijana wapate ajira.
There can be no doubt that this country needs a massive investment in sectors like manufacturing, agriculture, infrastructure, healthcare infrastructure, and information technology to create wealth and employment for our people.
Kulingana naye, matatizo yanayoikumba Kenya kisiasa ni wanasiasa kujiimarisha na kuwasahau Wakenya.
Some of these problems have become fodder for drumming up of chauvinistic and xenophobic political support. As we head into the 2022, these problems have become tools for emotional and irrational appeals.
Odinga akipigiwa debe na viongozi wa Mlima Kenya.
The Right Honorable Prime Minister akisimama tu hivi peke yake, 40% of the country iko locked.
Baba huyu tumeona matunda yake. Yeye ndio alianzisha ile rural electrification program ya kuleta stima mashinani.
And we must have the right policies.
Baada ya kuzindua lile anachokitaja kama azimio la umoja nchini, kinara wa ODM Raila Odinga sasa anaelekea katika eneo la Nyanza ambapo atafanya mkutano katika kaunti ya Homa Bay na kisha baadaye mwishoni mwa wiki hii kufanya mkutano katika kaunti ya Kakamega itakayojumuisha kaunti zote za magharibi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.